Sana, asante sana Mheshimiwa Cherorot, mbunge wetu, pamoja na viongozi wote wale wamefika, tukiwa pamoja na kamishna ambaye amesimamia mambo ya serikali katika hii area, sub county ama county ya Kericho, walimu pamoja na principal wa Londiani Boys Secondary School, wazazi ambao wamefika kuona vijana wao, all the principals from other schools ambao wako hapa, and more importantly, vijana wa Londiani Boys High School, mpo? Vijana ria, vijana tsigiza, vijana te, vijana mwecheche, vijana mweyeye, vijana mpo? Turudie tena, vijana ria, vijana te, vijana zigza, vijana mwejeje, vijana mwecheche. Asante sana jamani, nashukuru sana. Kwa majina naitwa Geoffrey Ruku. Mimi ndiye waziri wenu wa Public Service, Human Capital Development and Special Program katika taifa letu la Kenya, katika serikali yetu ya Kenya. Nasema asante sana kwa mwaliko ambao mheshimiwa wenu Mheshimiwa Cherorot alinialika niweze kufika hapa. Alifika kwa ofisi akanielezea mambo mengi yale ambao yeye kama mbunge anatekeleza katika hii constituency na vile vile mambo mingi ambao serikali ya kiongozi wetu wa taifa Mheshimiwa William Ruto inahakikisha inafanya hapa constituency na vile vile kaunti yote ya Kericho. Na nikamwambia kwamba lazima nitaweza kufika, na ndiyo maana tumefunga safari kufika hapa siku ya leo kuhakikisha kwamba mambo ya masomo ya vijana wetu serikali ya Kenya inatia mkazo kuhakikisha kwamba inafanyika na inatekelezwa kwa njia ambayo iko sawa sawa. The government of Mheshimiwa William Ruto imehakikisha kwamba katika bajeti ya mwaka huu 2026-2027 is the highest budget ever in the history of Kenya as a nation kupata na kuwekwa katika mambo ya masomo ya watoto wetu wakuwe katika shule ya msingi, ya sekondari, TVET institutions and colleges na vile vile vyuo vikuu katika taifa letu la Kenya. Hiyo pesa ni 784.5 billion Kenya shilling ambao rais na serikali yake anahakikisha kwamba pesa ya watoto ipo. And this term serikali ilihakikisha ya kwamba the capitation money ya watoto wetu Kenya mzima imefika kabla shule ifunguliwe. Sijui kama mnaelewa hiyo maneno. Kwa hivyo hiyo ni bidii, ni kujituma, ni kuwajibika kwa kiongozi wetu wa taifa Mheshimiwa William Samoei Ruto. Sorry, niko na kifua, naomba kidogo, naomba msamaha. Kwa hivyo jameni, sio mambo ya masomo peke yake, mambo ya miundo msingi, the infrastructure ya taifa letu la Kenya. Mheshimiwa William Ruto na serikali yake anahakikisha kwamba inafanyika sawasawa. Hapa kuna barabara ambayo inawekwa lami ya 18 kilometers ambao Mheshimiwa Rais anakarabati wakishikana na mbunge wenu. Tunajua level 4 5 hospital inajengwa na inakarabatiwa sawasawa hapa Londiani. Tunajua mipango tofauti ya serikali ya market inajengwa vile vile hapa constituency yenu. Kwa ICT ndio hiyo mheshimiwa anahakikisha anafanya. Mimi kama waziri wa public service tumeongea na mheshimiwa wenu tukakubaliana ya kwamba tutajenga Huduma Center hapa Londiani, hapa constituency yenu Kipkelion East. Sorry, hapa kwenu kuhakikisha kwamba huduma ya serikali inafika kwenu kwa kikaribu bila kwenda kona mrefu kupata maneno ya IDs, birth certificate, registration of companies, driving licenses ya vijana wale wanataka kuendesha magari na mambo kama hayo, kuhakikisha ya kwamba huduma ya serikali inawafikia kwa kikaribu. Hiyo yote jameni, ni mipango ya rais wetu na serikali yake kuhakikisha kwamba mambo inakarabatiwa sawasawa, mipango ya SHA inaenda sawasawa, bima la afya inamulikwa na inamilikwa sawasawa, na tunasema kama serikali za kaunti ama za ugatuzi sihakikishe ya kwamba dawa ziko katika pharmacies zetu. Ukienda hospitali unapelekwa maneno yote na daktari, ukifika pale kwa pharmacy unaambiwa hakuna dawa. Hiyo sio shinda ya rais wetu na serikali yake, hiyo ni shinda ya gavana na serikali yake. Kwa hivyo we are requesting, as our constitution says, let the county government and national government work together to ensure medicine zimewekwa katika na zimefika katika pharmacy zetu so that we can have success as far as social health insurance ama SHA is concerned. Kwa hivyo jameni, serikali kuu ya Mheshimiwa Rais imeweka mpango sawasawa la bima la afya, na tunajua kuna watu wengi hapa ambao wamefaidika na hiyo mpango, na wale ambao wanadanganyana tunaambia shetani ashindwe. Na ile NATU amesema the comprehensive insurance ya walimu, mimi najua serikali inamulika hiyo maneno sawasawa. The Ministry of Health iko ngangari inamulika sawasawa, ili mpango ya walimu ikuwe sawasawa vile ambao mumeomba rais wetu wa Kenya atimise. President of Kenya promises and he ensures that he delivers. Mimi kama waziri wa public service najua ya kwamba hii mwezi hii ya saba hii, mwisho ya mwezi ya saba, all the civil servant in the Republic of Kenya, serikali ya Mheshimiwa William Ruto itawaongezea mshahara. There will be salary increment. I want to repeat, the government of Kenya has ensured by the end of this month of July, there will be salary increment. Gross pay will be increased. Housing allowance will be increased. And commute allowance will be increased so that all the civil servants in the Republic of Kenya can be able to continue earning salary increment and allowances increment, because Mheshimiwa Rais is committed to welfare of all the civil servants in the Republic of Kenya. Na vile vile tunajua mshahara yao iliongezewa tena Januari mwaka huu and it was backdated to July 2025. Na kama vile nimemulika maneno ya mishahara ama ya payroll as a minister of public service, nikaachia ya kwamba wale ambao walaghai wanaweka maneno katika payroll system, the salary increment, it will not go to walaghai, it will not go to ghost workers, it will go to the real civil servants of the Republic of Kenya, because we have made human resource information system a more robust system which cannot be manipulated By anybody. So nataka kuhakikishia Wakenya ya kwamba pesa yenu jameni, tunaiangalia sawa sawa, tunaiangalia vile tunaangalia maziwa ikiwa kwa jikoni isije ikamwagika. Pesa ya Wakenya, Mheshimiwa Rais ametoa wito, lazima itumike sawa sawa, na hakuna mahali itakuwa inapotea. The payroll system tumeilainisha kama serikali, tumehakikisha kwamba kila ministry and state department imewekwa pale kwa hiyo information, human resource information system, na hakuna mtu ambaye anaingia pale kama details zake hazijulikani sawasawa, zimemulikwa sawasawa, zimepigwa msasa sawasawa. I therefore want to assure the people of Kenya that your money, as far as the payroll is concerned, and as far as the increment of the salaries is concerned, this month of July to all civil servants, it will only go to the true servants of the people of Kenya who are working with different state departments, different ministries across the Republic of Kenya. Kwa hivyo msikuwe na wasiwasi jameni, serikali ya Mheshimiwa William Ruto inamulika maneno sawasawa. Kwa vijana wetu nataka niwapongeze jameni, vijana wale ambao wamehitimu wakapata grade sawasawa za kufika university. I want to congratulate you for your hard work and to tell you that hard work pays. Hard work pays. Usije ukafikiria you will not be rewarded in the future. You will be handsomely rewarded in the future so long as you work hard. Na wale ambao wako shule kwa sasa, tia bidii, jitahidi, wajibika katika masomo yako, na najua utapita vizuri, utakuwa kijana sawasawa, utakuwa kiongozi wa taifa letu, na serikali iko tayari kukushika sawasawa na kuweka mikakati yote ya kuhakikisha unanawiri vizuri katika nchi yetu ya Kenya. To the parent, I want to thank you for supporting your children. It's the responsibility of each and every parent to take care of our children. We are all parents. We must take care of our children. We must continue advising them. We must continue praying for them. Tujitahidi tukuwe wazazi wema, hata mimi na yule mwingine. Jameni, tuko na jukumu ya kujenga taifa letu la Kenya, taifa ambao iko na imesimama vizuri kama vile Mheshimiwa Rais wa Jamhuri yetu ya Kenya anahakikisha inaendelea vizuri. Tuko na ripoti kama serikali ya kwamba the season haiendelei vizuri as far as the food security of our nation is concerned. Kwa hii season inaweza kuwa haita kuwa sawasawa, maneno ya mahindi, maneno ya maharagwe katika taifa letu la Kenya, the cereals in our republic. Tuko na habari na serikali imemulika hiyo maneno. Tumeketi kama serikali. The Ministry of Agriculture is working around the clock. My ministry, the Ministry of Special Programs, is working round the clock to ensure tunahakikisha ya kwamba there will be enough food reserves in the Republic of Kenya. That bei ya chakula, bei ya unga, bei ya cereals haitaenda juu kiasi ya kwamba wananchi wa Kenya wanaweza shindwa na kununua ama na kupata zile chakula. Kwa hivyo tunahakikisha kama serikali tunamulika hiyo maneno, mipango tumepanga, tumeketi, and I want to assure wananchi wote wa taifa letu la Kenya, Wizara ya Special Program iko ngangari, inamulika maneno. We are preparing ourselves kuhakikisha hakuna bei ya chakula itaenda juu, na vile vile wale ambao hawatakuwa wanapata chakula ya kutosha kupitia uongozi wa Mheshimiwa Rais, kiongozi wetu wa taifa, ameweka mikakati ya kuhakikisha hiyo wakati ikifika chakula itakuwa inapatikana Mandera, Turkana, Wajir, kona yoyote ambao kunaweza kuwa na hali ya anga ambayo iko sawa sawa. Vile vile tuko na ripoti ya kwamba Kenya na mataifa mengi itapata mvua mingi kupitia kiasi mwezi wa Oktoba, mwezi wa Novemba na Disemba, mvua ambayo inaitwa El Nino. Na serikali imeanza kuweka mipango ya kuhakikisha kwamba wananchi wa Kenya wataathirika kiwango ya juu juu ya El Nino. Kwa hivyo msiwe na wasiwasi wowote. Mheshimiwa Rais na serikali yake inaona mbele, tunajipanga. Hiyo El Nino ikifika Oktoba, Novemba, serikali itakuwa tayari kusaidia wananchi wote wa nchi yetu ya Kenya. Kwa hivyo ni vizuri sisi ambao ni wakulima tupange maneno ya Oktoba, maneno ya Novemba na Disemba, tukijua ya kwamba kuna uwezekano mkubwa ya kuwa na mvua mingi kupitia kiasi ambao itakuwa kona mingi ya dunia. Kwa hivyo jameni, nikisema hayo na bidii ile rais anafanya na serikali ile bidii rais anafanya, tunajua kuna walaghai wengine ambao wanadanganya wananchi wa Kenya ati ya kwamba wao ndio wako na suluhu ya maneno tofauti ya nchi ya Kenya, na wakati wao walikuwa wamepewa nafasi ya kuwa viongozi wakubwa katika serikali hawakuweza kuleta miradi ya wananchi yoyote. Mtu ambaye anaitwa sijui huko Ukambani huko alikuwa naibu wa rais, alikuwa minister mkubwa wa ministry tofauti, lakini hakuna kitu ambaye alileta. Vijana mpo? Vijana mpo? Vijana mwecheche, vijana ria, vijana zigiza. Asante sana, niko na homa na waomba msamaha, lakini najua itapona. Nilikuwa nasema serikali ya Mheshimiwa Rais inatia bidii, imeweka mipango tofauti ya kuhakikisha kwamba maneno ya kilimo, maneno ya elimu, maneno ya infrastructure, maneno ya hospitali, maneno ya maji, maneno ya agriculture na maneno yote ya taifa letu la Kenya inasimama sawasawa na inaendelea sawasawa. Lakini watu ya fitina wakiongozwa na mtu mwingine anaitwa Gachagua, huyo Gachagua ambaye alishindwa kufanya kazi ya unaibu wa rais, anazunguka akitoa fitina kona tofauti, anaamuka anasema ati mlima ikaruka.